Huo. Hapo ndipo sasa mambo yalianzia, wakaanza kufukuzana na wale waandamanaji, ndipo na sisi tukajikuta papo hapo, kwa sababu ni kazi yetu, Lofty.
Naam. Na pengine mbali na wewe, wale wengine umepata taarifa kamili za ni wangapi walijeruhiwa, wako wapi na vile vile viwango vya majeraha?
Kama nilivyosema ni mimi na vile vile kuna mwanadada kutoka gazeti la Star, yeye alisukumwa sukumwa hapa alafu akamwacha, na pia kuna jamaa mwandishi wa habari aliweza kuruka kutoka kwenye lile gari wakati waliporusha kile kitoa machozi kwenye gari letu. Alikuwa ameketi kule nyuma. Kumbuka ni gari aina ya pickup double cabin. Sasa alikuwa kule nyuma, iliporushwa aliruka kutoka juu na akaanguka kwenye mtaro, lakini kwa bahati nzuri au mbaya, kaka Lofty, ni kwamba pengine nasema ni bahati nzuri, kile kitoa machozi hakikuweza kulipuka. Kama kingelipuka tungekuwa tunazungumza taarifa nyingine tofauti sana.
Naam.
Mwenyezi Mungu alisaidia kilipuka, hakikuweza kulipuka. Kaka Lofty.
Naam, shukran sana Rashid. Kesho pia kuna maandamano najua kwa mujibu wa ratiba.